Nini kuja kwake Yesu Kristo ulishawahi kusikia au ulishawahi kusoma mahali? Lakini leo nakuletea dalili tatu ambazo zilishawahi kutokea, zilitabiriwa, zinazoonyesha kuja kwake Yesu Kristo, na Yesu mwenyewe na yeye alizitaja. Dalili hizi zimeonyeshwa katika kitabu kitakatifu cha Biblia. Ukisoma Yoeli 2 mstari wa 31 inasema kwamba jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu kabla haijaja siku ya Bwana iliyokuu na itishayo. Na baadhi ya vitabu na vyenyewe vimeelezea kuhusu fungu hilo hilo, Mathayo 24 mstari wa 29 mpaka 30 na Ufunuo 6 mstari wa 12 mpaka wa 31. Mambo haya yote yalishawahi kutokea. Basi endelea kusikiliza nikujuze. Mnamo wa tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 1780 jua lilitiwa giza na usiku wake mwezi ulikuwa mwekundu kama damu. Ndipo pale taharuki ya watu ilivyoanza kushtuka na kujua kuwa yale maandiko yametimia. Watu walijaa makanisani wengi wakijua kuwa tayari mwana wa Adamu anakuja. Du, akili ya mwanadamu wana aamini mpaka aone. Ilikuwa ni jambo la kutisha sana katika mji wa England. Watu walishinda makanisani wakajua Bwana anakuja, na wengine wale ambao walikuwa hawajajiandaa, ndipo pale ilikuwa ni taharuki ya kutisha na ya ajabu. Tukio jingine, mnamo wa tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 1833 nyota zilianguka kwa wingi usiku huo. Inavyosadikika zilianguka kwa muda wa masaa 4. Ilikuwa ni jambo la kutisha tena, watu wakajawa na hofu kubwa. Kweli usikute mwana wa Adamu anakuja, mbona imekuwa hivi? Mnamo wa tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 1755 lilitokea tetemeko la ardhi la Lisbon. Lilikuwa ni tetemeko la kutisha na watu wengi walipoteza maisha. Matukio yaliyotabiriwa kuja kwake mwana wa Adamu tayari yalishatokea. Sasa hivi tunaishi kwa rehema. Endelea kutenda mema ili kusudi tuje tukutane wote katika nchi ya ahadi tuliyoahidiwa, kwa maana muda wote mwana wa Adamu atakuja. Endelea kuwa pamoja nasi Wasu TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare popote ulipo, na sisi tupo.